So tukija kwenye kujibu swali letu kwamba ilikuwaje wakakosea sana, niseme I don't know, kwenye design, inakuja pale pale kwamba either ni kwa sababu ya lack of resources kuweza kupata like a good design, umeona. Lakini pia tusiseme tu kwa sababu ilikuwa na muonekano mbaya basi ndio hivyo tukaicondemn. Hatujui designer ambaye alikuwa anatengeneza hii gari alikuwa inspired na kitu gani, kwa sababu designers nowadays, mwanangu, wanakuwa inspired na whole sort of stuff, yani vitu vingi kishenzi. Kuna we imagine designer wa Aston Martin wanakuwa inspired na chatu Python. Imagine unamwangalia nyoka alivyo, unakuwa design kutengeneza, unakuwa inspired kutengeneza gari. That's a bit crazy, lakini that's how designers minds zinafanya kazi. Umeona? Kwa maybe designer wa hii gari alikuwa inspired na Kaola probably, I don't know, au Chura, something like that, lakini mwisho wa siku akaweza ku convince Nissan kwamba yeah, hii design it should go on market na tutengeneze gari lenye muonekano huu, itakuwa vizuri na watu watalipenda. And guess what? Tuko watu bilioni karibu 6 duniani sasa hivi, sijui 7. Of course lazima kutakuwa kuna watu ambao watalipenda tu. Umeona? Lakini despite muonekano kuwa shit. So sidhani kama muonekano wake ulikuwa niseme affected kwa sababu ya budget, yani kwamba like Nissan kuwa na issue ya budget sensitivity, kujaribu kukata cost, I'm not so sure. Lakini all I know ni kwamba hii gari imetoka kipindi ambacho Nissan, yeah, they were not making, walikuwa hawana product nzuri sana sokoni. Kwa hiyo hii na yenyewe tu ni outcome moja ya circumstances ambazo Nissan walijikuta wapo. Umeona? Sababu ukiweka hii gari kwenye wind tunnel itaperform vizuri kwa sababu ya aerodynamics zilivyokaa. Mtu mwingine akiangalia mataa yamekaa hivi anaweza kama like mbona kama kila kitu kimepachikwa tu, lakini no, despite kinaonekana kama kimepachikwa, actually kina serve a purpose kubwa sana jinsi hapo kilipokaa. Kwa hiyo we have to appreciate that pia kwamba it's not by mistake kwamba ile taa imekaa vile jinsi ilivyokaa au sijui bumper limekaa ilivyokaa. Everything imekuwa calculated. So tukija kuangalia kwenye general performance ya hii gari kama sasa hivi hapa niliwaambia kwamba hii gari inakuja na gearbox ya CVT ambayo kama unavyoona sasa hivi niko RPM 3000. Yeah, ndio shida ya CVT sasa, huwezi jua hata kama inabadilisha gear. Umeona? Kwa sababu RPM inakuwa inaenda tu. Again, kwa sababu haya magari ni magari ambayo ya mjini, yani kwa sisi watu ambao tunapenda kuendesha gari, unataka ufeel ukiendesha gari, tunakuwa tunakosa ile connection kati ya wewe na gari, ambayo mtu mwingine anataka nisikie gari inabadilisha gear, umeona, au na shift gear manual. Lakini sasa hivi unaona nikanyaga RPM inapanda, niko RPM 3000 sasa hivi by the way, umeona ukiangalia hapo, lakini niko speed ngapi? 60, imagine. Sasa yani yeah, kidogo inakuwa inaonyesha jinsi gani gearbox za CVT pia zinakuwa zina flaws zake, umeona. Kana kwamba I think itabidi tuje tuwasimulie watu ilikuwaje gearbox za CVT zikawa banned kwenye mashindano ya Formula 1, sababu actually CVT sio mbaya kama tunavyosema, kama tunavyozi accuse, zina uzuri wake, na ndio maana zimeweza ku make it to the kwenye public cars kama haya hapa. Na kitu ambacho mnatakiwa mfahamu watu wote ambao mnaendesha gari zinazotumia CVT ni kwamba hii gearbox despite ya advantage ambazo ina offer over gearbox ambazo ni conventional za kadri tulizozoea za automatic, kwamba gearbox ya CVT, gari yenye gearbox ya CVT obvious consumption ya mafuta inakuwa ni nzuri zaidi, umeona, compared to gari ya automatic. Lakini pia hata torque, niseme ile torque delivery yake inakuwa ni kidogo iko nzuri zaidi, na hii sio kwenye CVT zote, lakini ila mnatakiwa mfahamu kitu moja kwamba gearbox za CVT ni notorious sana kwa watu ambao wanakuwa hawajali kuhusu mzigo kwenye gari. Yaani kama wewe ni mtu ambao gari bwana unapakia mzigo tunaotaka, yani ukiwa na hizi gari yenye hii gearbox, rafiki yangu, yani utoboi mwaka. Na sisemi kwamba nawatisha, huu ndio ukweli. Hizi gari hazipendi mzigo, hazipendi load, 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 hazipendi. Yaani kama manufacturer amekwambia gari inatakiwa bebe kiasi fulani cha uzito, beba huo huo, usizidishe. Unaona? Ukisema unazidisha sijui unafanya nini, utoboi na hizi gari. Gearbox iko very weak kwa sababu haijawa designed ku handle load kubwa. Kwa hiyo utaishia, utashangaa mwisho wa siku unaendesha gari unaanza kuona gear hazibadiliki. Ukiweka kwenye drive pale unaona kama mbona kama gari na haiendi speed zaidi ya 40 au speed 60.
Umeona? Gari na gearbox na nguruma tu inapiga kelele. Itafika mahali unashangaa ukiweka kwenye upande wa manual haibadilishi kama ina upande wa manual by the way, lakini hii haina upande wa manual. Umeona? So ukianza kukutana hizo symptoms ujue ndo tayari baba hiyo gearbox yako hapo sasa inaanza kuzingua vitu kama step motor sijui. Umeona? Inakuwa zingua. Lakini pia zina tendency ya kuua speed sensor kwenye gearbox, ambayo hiyo speed sensor kwa bahati nzuri inaweza ikabadilishika. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mtu anatakiwa ujue, ni vitu vya kawaida yani, like kwenye hizi gari sasa hivi ni kawaida. Kwa sababu kama unanunua gari kama ile sasa hivi, I don't know, sijui milioni 17 sijui 16 umenunua, ni kagari kazuri kwa mjini. I mean, kana muonekano mbaya yes, lakini ni kazuri yani, like ukitaka kupeleka point A kwenda point B kanafika vizuri, kanaenda kanarudi, unabeba washikaji kama hivi, tunaenda kula bata kidogo, kanafanya kazi fresh. Lakini lazima ukatunze, ukaangalie vizuri, ukawekee fluid ambazo ni OG kabisa, vitu kama hivyo, na uavoid ukaweka kwenye situation ambazo itabidi katumie nguvu kubwa sana, umeona, kwa sababu hakapendi kufanya hivyo. Lakini mnatakiwa mfahamu kwamba hii gari ina share so many parts pamoja na Nissan Dualis na X-Trail kidogo. And kiukweli mimi ukitoa hizi plastiki zinazopiga kelele ukiwa ndani, kwa sababu hili ni tatizo kubwa kidogo kwenye hizi gari yani, na sio Juke peke yake, hata Dualis, X-Trail same problem. Naendesha nakuta ni gari mpya kabisa, lakini ukiingia ndani kupiga off-road kidogo, yani kelele kama zote, yani kila plastiki ina huyu anaimba single again, sijui plastiki ya mlangoni inaimba sijui yatakwisha sijui yani kuna milio mingi yani, yani unaona kama hivyo, na bushi nazo nakuta zimeisha, umeona. Kwa hiyo kujibu ile swali letu la pili kwamba je, licha ya kuwa na muonekano mbaya ili gari kweli ni baya? Well, surprisingly sio baya kwa sababu ya nature ya soko letu sisi tulivyo, si ndio? Sisi tunataka magari ambayo cha kwanza ni bei rahisi, pili yanaweza kahimili mikiki mikiki kidogo ya mazingira yetu huku, na tatu tunapenda magari ambayo kidogo yapo juu. Umeona? Na Juke kiukweli ipo juu. Yaani ukiangalia ground clearance ya Nissan Juke ipo juu kidogo ukifananisha na gari zingine. Na ndio vitu ambavyo sasa ni mtu let's say ambaye alikuwa anataka kununua IST lakini akaona IST kama iko chini sana. So for the price of an IST sasa hivi unaweza kupata Nissan Juke ambayo inakupa ground clearance kubwa zaidi na hata ndani space ni kubwa pia compared na gari kama IST au gari nyingine Splash. Kwa hiyo kujibu hilo swali kama ni gari baya, hapana, sio gari baya. Ni baya kimuonekano, lakini performance na kuishi nalo sio baya. Na kama unaona performance ya Nissan Juke haikutoshi, basi kuna gari ambayo inaitwa Nissan Juke R ambayo ina engine ya Nissan GTR pamoja na gearbox ya GTR. Oya, shwari? Haina noma. Umeona? Ina gearbox pamoja na engine ya Nissan GTR ile V6 3.5 na 3.5 V6. Sasa ile pale ukiipata ile ndugu yangu inaitwa sasa ni hatari. Ni hatari sana. Kwanza huwezi ipata kwa bei yake kwa sababu ziko limited edition afu ni bei kubwa sana. Lakini hiyo ni kama mtu anataka upate Nissan Juke ambayo ina power. So I hope wazee mmejifunza kitu. I hope mmejifunza kitu. Tulikuwa tunajaribu tu kuanza kujibu maswali ambayo nimekuwa najiuliza. Nissan Juke ni gari ambayo ni ya kawaida, haina maajabu sana, umeona, lakini ukitoa the fact kwamba ina muonekano mbaya, ni gari nzuri. Ni gari nzuri. Unaweza kumnunulia girlfriend wako, mke wako au mtu yote ambaye unataka kumimpress, so long as sio wewe. It's fine. So kama bado huja download application ya Cassandra, nenda download application ya Cassandra leo Play Store au App Store, alafu uangalie taarifa zaidi za Nissan Juke na uweze kusoma hata review ya Nissan Juke ikoje kupitia application yetu ya Cassandra. So until next time,